Haya, tukisalia bado katika uwanja wa Sabasaba, hata hivyo mechi hiyo ya Njombe Mji dhidi ya Majimaji FC ilitawaliwa na vurugu nyingi za nje ya uwanja kabla ya mechi kuanza, mechi na kusababisha mchezaji Paul kujeruhiwa vibaya katika mchezo huo na kukosa. Kama haitoshi, baadhi ya mashabiki waliweza kufanya vurugu kwa dakika kadhaa wakati mechi inakaribia kumalizika, kama inavyoripotiwa na Emmanuel Kalemba kutoka Njombe.
Zikiwa zimebakia dakika chache kumalizika kwa mchezo uliozikutanisha timu ya soka Njombe Mji na majirani wao timu ya Majimaji kutoka Songea, ghafla zimeibuka vurugu zilizoanzia katika lango la timu ya Njombe Mji kwa kile kinachodaiwa ni imani za kishirikina.
Kimetoka kitambaa kile tu goli limeingia, na kile kitambaa kingetoka muda mrefu tungerudi nyumbani na ushindi zaidi ya limeni viazi, msio wachawi.
Kwa fujo walizotufanyia watu ni fujo nyingi sana, wamekuja mpaka kutumizia mchezaji wetu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, hawa watu sio watu wazuri sana, na vile vile niombe serikali ya hapa Njombe ilitakiwa ulinzi huo unakamilika.
Msemaji wa Njombe Mji Sulani Simwagama anazungumzia kutokea kwa vurugu hizi.
Mimi nimeona tukio hasa la mtu ambaye ameingia uwanjani, siwezi kusema ni mtu aina gani, lakini inaonekana ni shabiki aidha kiongozi wa timu ya Majimaji kwenda kwenye goli kuchukua taulo la mchezaji. Lile ni kosa. Kwanza lawama zangu zinaelekea kwenye vyombo vya usalama. Mtu akiingia uwanjani kiutaratibu ni lazima ashikiliwe kwa sababu sio utaratibu.
Hata hivyo, askari polisi waliokuwepo uwanjani hapa wamejitahidi kurejesha hali ya usalama licha ya kushindwa kudhibiti kutokea kwa tukio hili. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.